Maisha ya sasa kwa kweli ni maisha yangu magumu sana, kwa kweli napata tabu.
Hapa Tanzania?
Mimi ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Bahi.
Oh, katibu wa vijana.
Bora Chadema, CCM mimi naona kwangu imenishinda.
Anazungumza kuhusu viongozi, zungumza kuhusu chama.
Viongozi
Unadhani tunahitaji kiongozi wa namna gani ambaye ataweza kutatua hizo tatizo ambazo?
bora wa kiume kuliko wa kike.
Hey! God. Hey, Jesus Christ of Nazareth.
Wewe umekuja siasa kaka.
No, sio siasa. Yaani wewe kiongozi wa namna gani unamhitaji?
Yaani tuseme labda kama huyu Maza ni kumchagua rais mwingine, si ndio?
Sio siasa. Sisemi hivi, yani nakwambia sifa za kiongozi.
Yeah. Sifa
Yaani sisemi kwamba labda mchague mwingine, nasema yani kiongozi gani ambaye unamhitaji? Piga kula.
Kiongozi wa kumpigia kura wote.
Mwenye sifa zipi yeye? Wote? Hawezi kawa wote ndugu yangu.
Wote.
This is the journey to One Africa.
Ndugu zangu, habari everybody, habari everybody, ni siku nyingine mpya tena Swahili Nation tumekuja na hapa tuko Machinga Complex. Tumekuja kimsingi, haya unaweza kusema ndio. Kimsingi tumekuja kukutana na wajasiriamali wadogo wadogo, wafanyakazi wadogo wadogo, kuuliza changamoto zao na kiongozi wa namna gani wanatamani wampate ili ya kwamba aweze kuwasaidia kutatua matatizo hayo.
Ni kweli tuko hapa hapa.
Mzee, inakuwaje? Inakuwaje?
Kweli tuko hapa hapa.
Unaitwa nani?
Hapa panaitwa Machinga.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mdumi au mzee wa kukopa kulipa shughuli.
Okay, hali ya maisha sasa hizi inaendeleaje?
Hapa ngoja.
Hauna noma ndugu yangu. Sasa hapa nipo na ndugu zangu, naweza nikasema ndugu zangu wa Tanzania. Nitaenda kuwauliza maswali machache, alafu tutaongea pamoja kujua vitu gani vinaendelea. Ndugu yangu, habari?
Salama, habari yako?
Njema kabisa. Nimefurahi sana kuonana na wewe ndugu yangu.
Karibu sana.
Labda kwa majina unaweza ukasema wewe ni nani?
Mimi naitwa George Wea, AK penda naitwa Musa sasa hivi.
George Wea. Ndio. Na unafanya nini Musa?
Mimi nauza mitumba hapo, naunua, nauza vifaa vya jimu.
Ndio. Unaweza ukaelezeaje hali ya maisha ya sasa kwako wewe kama mjasiriamali na kuuza mitumba na vitu kama hivi?
Changamoto imekuwa ni nyingi kutokana na mabadiliko ya mazingira tuliokuwa nayo kutoka yalivyokuwa na sasa yalivyo, imekuwa ni tofauti kidogo, ikasababisha kubadilisha hata biashara kuendana na ya wakati ulioko sasa.
Ndio. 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 Kabisa kabisa.
Kwa hiyo changamoto zake ni nyingi, tunaweza kukutana nazo ni mpya.
Yes. Na hizo changamoto labda kama ukielezea moja tu unaweza kusema kama ni ipi kwa mfano?
Changamoto kubwa ni kwenye upataji wa kipato ambacho tunatafuta tofauti na awali ilivyokuwa.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuta matumizi yamekuwa makubwa kuliko kipato tunachoingiza kwa sasa,
Ndio, ndio. Nakuelewa sana. Yaani kwamba gharama zimeenda juu sana kuliko kile kipato ambacho nakipata.
kuliko kinachopatikana sasa hivi.
Nakuelewa sana ndugu yangu. Sasa kama unavyofahamu huu ni mwaka wa uchaguzi na nadhani mapema sana tutaanza kuona watu wakitembea mitaani kutafuta kula na vitu kama hivyo. Wewe unadhani ni kiongozi wa namna gani unamhitaji Tanzania kwa wakati huu kurekebisha matatizo kama haya ambayo tunasema?
Na kwa kweli kiongozi ambaye ninamhitaji mimi, nafikiri yule ambaye atakakuja kutubadilishia sasa hivi
Ndio, ndio. Ndio.
ya ukubwa wa gharama wa maisha, ili kutupa unafuu sisi wajasiriamali wadogo wadogo kuliko na tulivyo sasa na mazingira tunayoishi na gharama, kutaka kwenda chooni hela, kutaka kufanya hivi, kipato chenyewe hamna, sehemu zenyewe tulizowekwa tumekuwa kama tumetupwa tu.
Ndio, ndio, ndio. Kabisa kabisa. Yeah. Ni kweli, ni kweli. Aisa, mimi nashukuru sana. Kama kuna chochote nataka uongezee, ni hayo maswali yangu tu machache nataka kujua.
Nafikiri hapo yanatosha, maana ya kusema ni mengi, ila hata kama utasema hivyo unaweza ukajaza kipindi chako, lakini ya kufanyiwa kazi nafikiri ni hayo tu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Tumpate kiongozi yule ambaye anaweza akatujua sisi wajasiriamali wadogo wadogo nini shida yetu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Nashukuru sana, asante sana kwa maoni yako. Naamini wahusika wanaona na wanasikia.
Nashukuru ujumbe kama utafika kwa wakati.
Asante sana. Uwe na siku njema.
Nawe pia mwana.
Nashukuru sana. Ndugu zangu, bado tupo hapa tunaendelea. Okay, tunaendelea. Unataka kuongea pia? Hataki. Unataka kuongea pia? Hataki. Basi nitaenda kwa muuza mahindi hapa ndugu yangu kuongea naye angalau kufahamu changamoto zake na vitu ambavyo anapitia na kiongozi wa namna gani anamhitaji Tanzania wakati huu. Ndugu yangu, habari sana.
Salama ndugu yangu.
Niambie kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Asmani Hassan.
Ndio? I say, biashara yako inaendaje na unaweza ukasemaje kuhusu hali ya maisha ya sasa?
Maisha sasa ni magumu. Ndio kama unavyoona hivi.
Ugumu wake? Ndio.
Tunachoma, wateja hamna, yanakaa tu.
Ndio. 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 Na unadhani tatizo ni nini?
Tatizo hii kazi tu najua haiendani, ndio changamoto yake.
Ndio.
Hamna tatizo lingine.
Na umeshajaribisha labda kujaribu kazi nyingine?
Tunajaribu ndio hivyo, mtaani huko hakueleweki, kunafukuzwa, inabidi tufanye tunachofanya.
Ndio. Ndio. Na kama unavyofahamu kwamba tunaelekea katika uchaguzi, unadhani wewe binafsi kama mjasiriamali wa kufanya biashara ndogo ndogo kama kuuza mahindi, unadhani ni kiongozi wa namna gani unamhitaji hapa Tanzania sasa hivi?
Kwa sasa hivi Kwa sasa hivi hatutajua, huko utapokuwa kwenye uchaguzi huko ndio tutajua nani atatuweza akatufaa.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hujajua.
Bado sijajua.
Haujaanza kutafakari.
Bado.
Okay, labda niseme viongozi ambao tunao sasa, unadhani ni kipi wanafanya vizuri na kipi hawafanyi vizuri?
Mimi naona tu wako vizuri.
Kila kitu wanafanya vizuri.
Hii ni hali ya hewa tu iliyopita, sio mbaya.
Ndio. Asante sana kwa maoni yako na nikutakia kazi njema.
Asante. Amina.
Nitarudi kuchukua mahindi.
Amin.
Haya. Haya. Jamani, tunaendelea, tuko hapa Machinga Complex, kama unavyoona kuzungumza na watu mbalimbali. Labda baba niulize hapa kama naweza nikapata nafasi ya kuongea na ndugu zangu hapa. Jamani, habari? Habari dada. Uko tayari kuzungumza? Haupo tayari? Hauna jambo lolote la kusema? Hapana. Mzee wangu amelala? Okay, sawa. Umelala? Hautaki kuongea na mimi? Basi ngoja nije mzee wangu. Mzee, habari?
Njema njema.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali yako?
Njema njema, naona umepumzika.
Nimepumzika ndugu yangu.
Ehe, hali inaendeleaje? Umepata chakula?
Chakula nimepata, shashiba.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Charles.
Charles. Charles, unaweza ukaelezeaje maisha ya sasa hivi hapa Tanzania?
Maisha ya sasa kwa kweli ni maisha yangu magumu sana kwa kweli, napata tabu
Ndio.
katika maisha yangu, napata sana tabu.
Ndio.
Tabu yangu ni kubwa sana kwa kweli, kimaisha yanipeleka vibaya.
Ndio.
Bwana,
Na ugumu wake ni nini mzee wangu?
ugumu wake kutokuwa na nyenzo ya fedha tu.
Ndio. Kwamba fedha kupatikana imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu sana kwa kweli ndugu yangu.
Ndio. Na wewe unajishughulisha na nini?
Ndo hali yake. Shughuli yangu mimi ni watchman wa hapa soko tu.
Watchman.
Watchman wa soko wa kutwa.
Ndio. Na unapata kipato, unalipwa?
Kulipwa kwa kweli bado sijalipwa, naendelea kwa tu watchman nalipwaga, lakini bado sijalipwa, naonyeshwa manyumba tu, hiyo nyumba chukua basi ndio hivyo.
Ndio. Ase. Na unadhani kwa mfano sasa hivi tutakaribia wakati wa uchaguzi, unadhani ni kiongozi wa namna gani ambaye tunamhitaji au unamhitaji wewe binafsi?
Kiongozi huyo hatatajwa mpaka hapo patakapowezekana, wakati wa uchaguzi ataweka picha yake, ndio sheria zake.
Ndio. Ila wewe binafsi, yani mawazo yako, kwa mfano mimi naweza nikasema namhitaji kiongozi ambaye ataweza kuwajali watu wa hali ya chini au ataweza kupunguza gharama ya maisha na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwako binafsi, yani utataka nini?
Mimi kweli kiongozi huyo akija atakuwa na msimamo wake na wazo lake, kwa sababu siwezi kumjua katika maongezi yake atakayekuja naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati amekuja kama kiongozi, ndio hapo wakati tutamsikia nyendo zake zitakuwa zipi na kazi zake zitakuwa zipi, ndio hapo itakati itaeleweka muda ule.
Ndio. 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 Na unadhani kitu gani unatamani kibadilike?
Nasema hivi, ina maana wakati ule atakapoingia uongozi, ina maana ndo wakati ule ndo atafanya kazi, tutaijua kazi yake kafanya kipi.
Utakapofika. Ndio. Ndio. Ndio.
Na wakati huo sasa siwezi kumtafakari mtu wakati hajaingia madarakani.
Ndio. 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 Sawa sawa mzee, mimi nashukuru sana.
Asante baba.
Nashukuru sana kwa muda wako na nikutakie mapumziko mema.
Asante, nashukuru na wewe. Hamna neno baba.
Asante sana. Barabara kabisa. Haya mzee, nilikuwa naongea na mzee wangu hapo kupata maoni yake pia kujua dada yangu huyu hataki kuongea tena. Dada yangu wa ndani uko vipi? Wewe unatamani? Tafadhali shika hii mic kwanza. Hautaki kabisa. Natamani tu kujua hali ya maisha sasa ikoje kwako wewe binafsi kama mjasiriamali. Amegoma. Haya bwana. Ndugu zangu, siku njema. Ngoja tuendelee kutembea. Sasa mkuu, inakuwaje? Habari? Ninaruhusiwa kuuliza maswali mawili matatu.
Uliza.
Niulize. Basi shikilia hii hapa. Na ninaruhusiwa pia kuchukua video.
Wewe tu hata ukitaka nitoke nje mimi natoka.
Ah, sawa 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 sawa, fresh fresh basi hapa. Yeah. Karibu sana, karibu sana ndugu yangu. Ah, ndugu yangu, yani ndio maana nawapenda Watanzania. Watanzania sio watu ambao wana complicate mambo. Nipe tano basi.
Gari kama kama.
Kwa majina ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbaruk Bakari Mtatifikolo.
Mbaruku Bakari Mtatifikolo.
Mtatifikolo.
Ah, my goodness, naipenda hiyo jina. Ah, ndugu yangu unafanya kazi gani?
Mimi kazi yangu ndo kama hivyo unavyoona wakala.
Ah, wakala. Eh? Na unaweza ukaelezeaje kazi yako? Yaani changamoto gani unapitia?
Changamoto zipo.
Ehe.
Kwa mfano kama ukikosea kumtumia mtu pesa, hiyo ni changamoto namba moja.
Ndio.
Labda unaweza ukatumiwa hata message ambayo mtu hajatoa pesa, ni changamoto ya pili.
Ndio. Ndio. Na unaweza ukaelezeaje hali ya maisha ya sasa wewe kama mjasiriamali mdogo mdogo?
Hali ya sasa kidogo imekaza.
Ehe.
Yeah, imekaza.
Vyuma vimekaza.
Vyuma vimekaza kweli kweli.
Mkazo wake ni upi?
Mkazo wake pesa hamna.
Ehe.
Yaani mzunguko wa pesa umekuwa mdogo mno. Yeah. Hapo ndo kulipokazika.
Nakuelewa sana. Eh.
Hela hamna kabisa.
Na kama unavyofahamu tunakaribia tunaelekea wakati wa uchaguzi, unafahamu Tanzania.
Yeah.
Wewe kama wakala unadhani ni kiongozi wa namna gani unamhitaji? Kama ni mbunge, kama si ni diwani, kama si ni rais, kama ni yeyote ile, unadhani uongozi wa namna gani unaohitaji?
Uongozi ambao unaohitaji mimi, kwanza kiongozi ambao tunaenda kumchagua awe anatusikiliza na wananchi.
Ehe. Ndio. Nimekuelewa sana.
Yeah, yani kwa sababu wananchi tunapitia changamoto kubwa sana, especially hata mazingira ambayo tunayoishi, kama unavyoona barabara, kama hapa nilipo umeona kuna kamtaro hapa ambacho cha maji machafu.
Ndio. Yes. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kiongozi ambaye anayekuja sasa hivi ni kiongozi ambaye anabidi asikilize wananchi, alafu then naye aweze kutusaidia changamoto ambazo tunazozipitia.
Kabisa kabisa. Yeah. Sasa nimekuelewa sana ndugu yangu. Mimi nashukuru sana. Una jambo lolote la kusema jingine?
Mimi sina jambo lolote, bali tu kama Mama Samia aangalie na mazingira ya wananchi, atusupport.
Eh. Ndio. Hiyo imeisha, yaani imeisha kabisa. That's what I needed. Asante sana.
Hapo hamna kitu.
Naomba nizungumze na dada huku ndani pia yupo amekaa pale. Najua sasa hizi unajua ni nini tunazungumzia. Dada, habari?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lilian Mwita.
Eliani Mwita.
Lilian Mwita, jina lingine Gati Mwita.
Gati Mwita.
Yeah.
Nashukuru sana Gati Mwita. Wewe na wewe kazi zako ndio hizi wakala.
Ndio.
Unashughulika na mshikaji hapa.
Ndio.
Sawa. Wewe unaweza ukaelezeaje hali ya maisha ya sasa?
Hali ya maisha ya sasa ni ngumu.
Ehe.
Yaani ni ngumu sana, so kidogo.
Ehe.
Yeah.
Na ugumu wake ni?
Ugumu wake ni kupatikana na pesa.
Ehe.
Changamoto ni nyingi.
Ehe.
Sema nyingine siwezi kuziongea.
Kwa nini huwezi kuziongea?
Hapana.
Nikwambie tu haukosei kusema changamoto unazopitia.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wanaangalia ili wasikie, ili angalau waweze kuja kubadilisha hali. Unaweza ukamhudumia tu kwa sababu upo kazini mama, karibu. Unaweza ukahudumiwa tu hata usijali. Hata usijali. Ndio, wewe endelea kuongea. Ndio, tunakusikia.
Ndio.
Ah, sawa. Basi nikuulize swali hili dogo tu kwamba wewe unadhani uongozi wa namna gani unauhitaji? Unajua tunaelekea wakati wa uchaguzi, unadhani kiongozi wa namna gani unamhitaji sasa hivi na hizi changamoto ulizosema?
Tunahitaji kiongozi mzuri ambao atatusikiliza sisi wananchi wake,
Ndio. Ndio.
Ambayo anatumia pesa.
ambao tutayoyahitaji aweze kuyatekeleza.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mimi nashukuru sana. Asante sana Lilian.
Asante.
Na hizi changamoto nyingine hawataki kusema kweli.
Siku nyingine.
Siku nyingine.
Yeah.
Sawa sawa. Basi nashukuru sana.
Aya, asante.
Mama vipi, naweza nikaongea nawe pia?
Sawa.
Ndio, ndio. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za saizi?
Njema njema, pole na kazi.
Asante, poleni na nyinyi.
Asante sana. Ngoja ngoja, sitaki kuwasumbua watu wanaofanya kazi. Mama, wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bahi.
Oh, katibu wa vijana. Umekutana na vijana wenyewe. Unaweza ukaelezaje hali ya maisha ya sasa?
Kipekee nichukue nafasi hii kusema hali ya maisha ya sasa, niseme kiuchumi, tupo uchumi wa kati, japo wengi wamekuwa wakilalamika, lakini niseme ndo hali halisi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia nichukue nafasi hii kusema kuwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye ni jasiri, anapambana kwa ajili ya wananchi wake.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuendelee kumshukuru na imani nchi itanyooka na imeshaanza kunyooka na mambo yatakaa sawa.
Ndio. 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 Kabisa kabisa. Na unadhani tunaelekea wakati wa uchaguzi, unajua?
Yeah.
Unadhani viongozi wa namna gani tunaowahitaji?
Tunahitaji viongozi makini ambao wako karibu na wananchi, lakini pia wanaweza kutatua kero za wananchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia viongozi ambao wanapotoa ahadi zao basi wazitimize kwa wakati.
Ndio, ndio.
Kwa sababu wasipotimiza hata sisi kama vijana inatupa wakati mgumu kwenda kutafuta kura mitaani.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa. Na unajua ndio maana sisi tumeamua kutoka mitaani kuwauliza wananchi ili angalau tuwasaidie hao wagombea wapate kujua kero za wananchi na wanatamani uongozi wa namna gani wanaotaka. Si ndivyo?
Ndio.
Ndio. Basi kwa mfano umesema ni viongozi wa vijana, kiongozi wa vijana.
Yeah.
Unadhani vijana wengi wanapitia changamoto gani?
Vijana wengi walikuwa wanapitia changamoto hususan bodaboda, walikuwa wanakamatwa bila mpangilio, lakini hilo jambo limesharekebishwa.
Ndio. Okay. Ndio.
Sasa hivi vijana wako huru.
Ndio.
Kwa hiyo kama wanakosea ni makosa yao tu binafsi, lakini sio kuilaumu serikali.
Ndio. Ndio.
Serikali imeweka mazingira mazuri, na hasa kilichokuwa kinawapa changamoto wakiwa barabarani, walikuwa wanatozwa faini isiyokuwa na kiwango, lakini hili nalo limeshafanyiwa marekebisho.
Ndio. Ndio. Yeah, ndio. Ndio.
Unakuta bodaboda anafanya kosa, labda makosa matatu anasamehewa, analipa kosa moja.
Ndio.
Ni jambo ambalo limetuweka kwenye uwiano sawa na kufanya kazi zetu kwa umakini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Unadhani kama kiongozi, unadhani ni kwa nini watu wengi wanalalamikia sana serikali?
Niseme mimi binafsi niseme wasioelewa serikali inafanya kazi gani au ndo wanaolalamika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa mtu ambaye ametulia akaona maendeleo yanafanyika na miradi yote mikubwa imeendelea kufuatiliwa na kufanya kazi, hakuna ambaye anaweza akalalamika.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Na wanaolalamika wengi ni wale waliozoea kutokulipa kodi, waliozoea kutumia njia zao za panya kujipatia maslahi. Lakini ukifuata utaratibu, serikali haina shida yote.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Basi ninashukuru sana, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Jamani, nashukuru sana. Jamani, bado tupo hapa Machinga Complex hapa Dodoma. Bado nipo, natamani niongee na watu wengine zaidi. Kama unavyoona tumepata neema ya kukutana hata na kiongozi wa vijana wa UVCCM. Kwa hali ni njema kabisa. Natamani niendelee kuongea na watu baadhi. Kama unavyoona hili lote ni Machinga Complex. Waonyeshe Machinga Complex watu. Yote na wadau na Watanzania. Mama, naweza kuongea na wewe jamani? Hutaki kuongea kabisa kabisa. Haya, sawa. Basi kuna wengine ambao wanataka, kuna wengine ambao hawataki. Yote ni sawa. Jamani, naweza nikaongea na mtu yeyote yule? Naweza? Basi ngoja nianze na mteja. Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Frank.
Frank.
Ya, kwa majina naitwa Frank.
Frank, nimefurahi kuona.
Ya.
Ndugu yangu, unafanya nini?
Mimi? Mi babalishe.
Babalishe.
Ya.
Wewe unapika manake chakula.
Napika chakula.
Ndio.
Ya.
Unaweza ukaelezeaje hali ya maisha ya sasa? Wewe kama babalishe, hali ya maisha ikoje?
Hali ya maisha kwa sasa hivi?
Ndio.
Hali ya maisha ni nzuri kwa sasa hivi.
Ni nzuri. Ndio.
Inategemeana na mtu anavyoichukulia yani.
Ndio.
Ikoje.
Ndio.
Kwangu mimi naona Ni nzuri.
Ni nzuri. Sawa sawa. Na unadhani, unajua tunakaribia wakati wa uchaguzi.
Yeah.
Unadhani ni kiongozi wa namna gani unamhitaji wewe kama babalishe?
Kiongozi. Kiongozi mcheshi anayejali wananchi wake wote.
Ndio.
Yeah.
Anayejali wananchi wake wote. Nashukuru sana, nashukuru sana. Jamani, mtu yeyote mwingine ambaye yupo tayari kuongea? Frank, nashukuru sana. Sasa wewe ndio wa kuongea. Sikia sisi tuongee, sikia sisi tuongee. Sikia sisi tuongee. Unaona hajataka kuongea. Habari dada. Ongea basi, kama unaogopa. Okay, sawa. Basi anza na wewe dadangu. Habari?
Salama.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Mary.
Unajua nilichofurahi, nimependa kwamba umevaa bendera ya Tanzania hapa. Inaonyesha kwa kiasi gani wewe ni mzalendo na unapenda nchi yako.
Sawa sawa.
Na wewe pia ni mama lishe. Hali ya maisha ya sasa unaweza ukaielezeaje?
Maisha magumu sana.
Ugumu wake ni nini?
Yaani vitu vimepanda bei.
Ndio.
Changamoto yani ndio hiyo, vyakula vimepanda bei yani.
Ndio. Ndio.
Tunauza biashara tupate faida.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa.
Na unadhani tatizo ni nini?
Tatizo sijui sasa huko mipaka imefungwa, nataka tujue nyie.
Ndio.
Mipaka ya biashara imefungwa, vitu huko vimefungwa au?
Yeah.
Mbona biashara kama naona ngumu sana.
Ndio, ndio. Natumai wale wahusika wanatazama hii video na watakuwa na uwezo wa kutatua matatizo. Lakini kabla hawajafikia hapo, natamani kujua unadhani uongozi wa namna gani unahitaji? Unajua tunakaribia wakati wa uchaguzi na tutapata viongozi wa namna gani kwa kuweka kama malisho?
Bora Chadema, tusiseme mimi naona kwangu imenishinda.
Anazungumza kuhusu viongozi, zungumza kuhusu chama.
Viongozi?
Unadhani tunahitaji kiongozi wa namna gani ambaye ataweza kutatua hizo tatizo ambazo?
Bora wa kiume kuliko wa kike. Au uongozi gani kivipi?
Ndio. Yanamaanisha kiongozi wa namna gani? Yaani kwa mfano ukiniuliza mimi hilo swali, lazima kiongozi ambaye ataweza kujali watu wa maisha ya chini, kiongozi ambaye ataweza kusikiza kero za wananchi na kuzitatua, vitu kama hivi. Kwako unaweza kusemaje?
Tunamtaka huyo kiongozi awe mzuri, anaweza kutatua maisha ya Tanzania hapa.
Ndio. Ndio, ndio.
Maisha sasa hivi magumu.
Ndio.
Viongozi wenyewe ndo kama hivyo, wakipata yaani akiwa anapiga kura anakuthamini, lakini akishapata kura hamna thamani tena hapo.
Ndio. Anakusawa.
Ndio hivyo.
Dada, mimi nashukuru sana. Ndugu yangu, habari?
Salama tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mayele.
Mayele. Unaweza ukashikilia, shikilia tu ndugu yangu.
Ah, hii nashikilia.
Unashikilia tu ni mic.
Ah, eh.
Mayele. Mayele, wewe unafanya kazi gani?
Mimi nauza chips.
Unauza chips?
Eh.
Unaweza ukaelezeaje hali ya maisha ya sasa kama muuza chips?
Hali ya maisha ya sasa. Ah, kiukweli hali ya sasa hivi imebadilika sana.
Ndio.
Kuna tofauti zimekuwepo nyingi sana.
Ndio.
Ila tunamshukuru Mungu tunapambana.
Ndio. Ni jambo la msingi sana, unajua eh?
Eh,
Na unadhani tunakaribia wakati wa uchaguzi, unadhani ni kiongozi wa namna gani tunamhitaji Tanzania?
ndio. Mwadilifu.
Mwadilifu. Okay?
Akiwa ni mwadilifu tu kura ya ndio.
Mambo yatakuwa sawa.
Awe na uchungu na wananchi wake.
Ndio, ndio. Mayele, mimi nashukuru sana. Ni hilo tu ndio nilikuwa nauliza.
Na mimi nashukuru pia. Ndio.
Nashukuru sana, asante sana Mayele.
Na mimi nashukuru.
Na ndani kuna mwingine anataka kuongea yote ile mwingine. Mama Lishe. Niongee na Mama Lishe. Jamani, mimi kuhusu wewe, nataka uongee. Mko vipi? Wewe upo kimya sana.
Mimi
Manchester United tumeshinda FA Cup, nataka kuongea.
Hatuna hoja ya kuwakilisha.
Ndugu yangu. Yeyote yule mwingine ambaye anatamani, dada, vipi kuhusu wewe?
Mimi siwezi.
Wewe hutaki, kwa nini? Maisha yako yako vizuri.
Magumu tu, sina ngumu.
Hali ya maisha ni nzuri. Kiongozi wa namna gani unahitaji? Kiongozi wa aina gani unamhitaji?
Wa aina gani yani?
Yaani kwa mfano sasa hivi tunakaribia wakati wa uchaguzi, eh? Unajua eh? Sasa wewe nani utakayempigia kura? Kiongozi mwenye sifa gani?
Mwenye sifa nzuri.
Aha, kama
Sikia huyo wifi kashanisaidia. Hivyo hivyo.
nimeshakutana na ndio. Umesema kiongozi wa namna gani?
Kassim Majaliwa. Kwa sababu Kassim Majaliwa angekuwepo na sasa dunia tungeongoza vizuri, wananchi tungekaa sawa.
Kassim Majaliwa. Sasa unajua Kassim Majaliwa ni waziri mkuu ndio. Yeye agombee unajua.
Najua, lakini angekuwepo agombee, lakini hilo ndio tulikuwa tunamhitaji sasa.
Huyo ndio unamhitaji.
Habari ndio hiyo.
Na kwa nini unamhitaji Kassim Majaliwa?
Kwa sababu tunaona kazi yake inafanyika vizuri.
Wow. Okay, okay.
Kwa sababu yupo makini na kazi yake.
Right? Ndio. Ndio, ndio. Kwa hiyo unatamani kiongozi.
Yaani nilikuwa natamani ingekuwa inawezekana angegombea Kassim Majaliwa.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sasa kwa sababu haiwezekani, hapo sasa ndo tutajua huko mbele kwenye uchaguzi ukifika tutajua.
Ndio. Ndio. Maana yake kiongozi lazima awe makini na kazi yake na awe mtekelezaji.
Ndio, lazima awe makini.
Ndio. Unaitwa nani?
Sana.
Ana. Ana, nashukuru sana. Asante sana Ana. Unajua ni jambo jema unapokutana na Watanzania na wanaongea, wanafunguka, wanasema dukuduku zao na kiongozi namna gani wanamtaka. Niwaambie tu hamna mtu aliyefanya kosa hapa. Ni haki yenu kusema kiongozi gani mnamtaka, ni haki yenu kusema shida zenu, kwa sababu si ndio tunaenda kuwachagua viongozi wetu.
Viongozi hawaoni.
Ehe. Okay. Haya. Naomba niulize swali. Naomba sema jambo angalau moja zuri ambalo limefanyika katika uongozi wa sasa.
Uongozi wa sasa kwa kweli tunamsifia sana. Magufuli angekuwepo mpaka sasa, tungekuwa dunia ya mbali sana.
Ehe. Ehe.
Sana. Sasa imetokea ndio Mungu kapenda, jirani wamependa, kila mtu kapenda, basi iwe hivyo, tulipoishia ndo hapo.
Ndio. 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 Ndio.
Yanavyoendelea basi Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo kuna zuri lolote ambalo unaliona limefanyika sasa?
Nzuri yapo, yani kwa sasa hivi yapo baadhi, lakini yale yaliyoachwa ndo yaliyoendelea.
Ehe. Ehe. Ndio.
Jipya sijaona mimi.
Haujaona. Sawa, labda yumkini kwa sababu ile nini nasema wakati wa mzee aliyepita haujaisha, ndio maana inaendelea.
Ya, ndo hivyo yani, maana yaliyofanyika ndo yale yaliyokuwepo, yaliyokuwa yanafanyika, walioyakuta ndo wanaendeleza.
Ni wakati ule ule. Ndio. Ndio, ndio.
Jipya mimi sijaona.
Ndio, yeah. Sawa sawa. Mimi nashukuru sana. Asante sana ndugu yangu kwa yote mliyosema. Nafurahi sana. Ngoja niendelee kwa kukutana na watu wengine huku wa Tanzania kujua dukuduku zao pia. Jamani, I say hapa nimeshaanza kutoa hadi jasho. Mzee wangu, shikamoo. Naweza nikaongea na wewe mzee? Hapana, hutaki kuongea. Nitamani tu kuuliza hali ya maisha ikoje na kiongozi wa namna gani unamtaka. Hautaki kuzungumza. Ni hayo tu, yaani swali dogo tu, hali ya maisha sasa unaionaje? Na kiongozi wa namna gani unamhitaji? Kwa sababu unajua tunakaribia wakati wa uchaguzi, eh.
Kiongozi huyo huyo tuliokuwa naye.
Wewe tuliokuwa naye. Sawa sawa. Yaani nazungumzia kuhusu sifa. Sifa gani ambazo unazihitaji kwa wale viongozi wanaokuja?
Sifa ni kama hizo mama anazofanyia.
Ndiyo. Okay. Nimefurahi sana kukutana na wewe mzee. Unadhani mama mambo gani mazuri ameyafanya?
Kafanya mambo mazuri sana.
Ndiyo.
Kwanza katutoa juani, katuweka katika sehemu ambayo salama, na tuna usalama na mali zetu vile vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatuteseki tena.
Ndio.
Ndio.
Kwamba tuna amani, tuna uwezo wa kufanya kazi zetu, vitu vyetu kama kawaida.
Sasa hivi tuna amani ya kutafuta hela.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Mzee.
Ya kupambana na maisha haya magumu.
Ndio, ndio. Mzee, unajishughulisha na kazi gani?
Mimi ni machinga.
Machinga. Ah, ndio duka lako hili? Ah, hongera sana mzee. Ndio maana nitaka kuongea na wewe. Unajua kwa sababu wazee wana hekima. Na kile ulichokisema nadhani ni cha msingi sana kwa watu kusikia pia. Ndio, ndio. Changamoto gani unapitia katika kazi zako sasa hivi?
Changamoto kwa kweli hamna.
Hamna. Ndio. Basi mzee, mimi nashukuru sana.
Asante.
Asante sana kwa muda wako. Jamani, wewe ni mzee wetu kabisa, mzee wangu kabisa kama unavyomuona, nimeongea naye. Bado niko hapa njiani kutembea kukutana na watu mbalimbali kuongea nao. Jamani, habari? Mnaweza kuongea na ninyi? Naruhusiwa? Basi shika hii hapa ndugu yangu. Shika hii hapa. Hii ni mic. Ishike ya kisha unaweka karibu kidogo na mdomo. Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa jina ninalofahamika naitwa Slay Chinga.
Slay Chinga.
Yeah.
Na hili ndio kambi lako?
Ofisi yangu hiyo hapo kama jinsi unavyoiona, yeah.
Ah, ile pale. Waonyeshe ofisi yake basi ili watu wakija waweze kuona kumuongesha Slay hapo. Sawa sawa. Slay, unaweza ukaelezeaje hali ya maisha ya sasa?
Yeah. Baba. Leo kwanza niweke simu ndugu yangu.
Ndio.
Hii hali ndugu yangu kiukweli bwana kaka.
Ndio.
Ase ndugu yangu hali ni ngumu sana.
Ndio.
Yaani ile soko ndugu yangu, soko limebadilika toka mwezi wa pili.
Ndio. Ndio.
Ndugu yangu pagumu kunoma.
Yeah. Kwamba upate wateja au
Ndugu yangu biashara hamna, unaweza ukashangaa hata ukakaa ukafungua kazi toka asubuhi mpaka hadi jioni usiuze hata siku mbili.
ndio. Yeah. Yeah. Wow.
Ukienda kama ukisema tu uzungukie, yani uzungukie ile soko zima, mpaka hadi kule mwisho kule kaka, sikufichi, watu wanalia, unakuta hata mwezi mtu hauzi ile soko fichi.
Yeah. Wow. Wow.
Yaani watu humu kwenye ile soko tunaishi kibishi hivyo.
Unadhani tatizo ni nini?
Tatizo bwana, tatizo kwamba unaona ile soko jinsi ilivyokaa, na unajua siku zote unaona kama hizo ice unavyoona, unajua ukiona ice zinapaki, unajua unaona ice zinapaki kama hivyo unaona yaani unakuta wateja wanatoka labda sehemu mbalimbali wanakuja wanashukia hapo, ila sasa hivi hatuoni ice yani kama mwanzo, unaona sasa hivi zimepungua.
Ndio. Yeah. Ah, pale mbele. Ah. Yeah. Ah, okay. Okay.
Yaani mwanzo yani ungekuja kwenye ile soko yani ungekuta maisha yametapakaa, yani shazi, yani nyumi ya watu, unaona sisi tunategemea watu, unaona ndio tuweze kupata kuishi, unaona vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Yeah. Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa ndio.
Sasa hivi hamna, si unaona ice ziko moja moja tu hapo, upande wa huko ndo kama hivyo, unaona vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeah.
Sasa nimekuelewa sana. Kwa hiyo unadhani kwa mfano sasa hivi unafahamu ni mwaka wa uchaguzi, tunakaribia uchaguzi.
Yeah. Yeah.
Wewe kama machinga, kama mfanyabiashara wa mikoba na vitu kama hivyo, unadhani kiongozi wa namna gani unamhitaji?
Kiongozi
Na hizi changamoto ambazo umesema, unadhani kiongozi wa namna gani unamhitaji?
unajua issue ni kwamba naweza nikazungumzia kitu kimoja, unaona.
Ndio.
Unajua Maza kabana hela kwa sababu ya uchaguzi, vitu kama hivyo. Yeah.
Ah, hivyo ndivyo unavyodhania.
Yeah. Yaani Maza kama Maza hana baya, najua ni uchaguzi, najua kwamba ni uchaguzi ukipita sasa ni hela itaonekana, vitu kama hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo kiongozi wa namna gani unamhitaji?
Kiongozi labda unamzungumzia labda kama
Kwa mfano kama mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, si ndivyo?
yeah.
Labda gharama ya maisha imepanda sana juu. Yaani gharama ya fedha imepanda sana juu, kila ninachouza sipati faida ya kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitamhitaji kiongozi ambaye ataweza kupunguza gharama ya maisha. Yaani kiongozi ambaye atakuwa na uwezo wa kupunguza gharama ya maisha ili kwamba hali ya maisha ishuke chini, ili nitengeneze faida kama kawaida. Yeah, yani vyovyote vile ambavyo wewe unafikiria kwako wewe binafsi.
Labda tuzungumzie kiongozi labda ili soko letu ama
Ah, hapana. Uchaguzi ambao unakuja ni uchaguzi wa nchi. Tutachagua si marais, si wabunge, madiwani, si wenyekiti wa si vitongoji, chochote kile, si katibu. Tutafanya uchaguzi wa namna hiyo. Ndio naulizia kwamba kiongozi wa namna gani unamhitaji nadhani.
Kaka, mimi siwezi zungumza zaidi.
Hawezi.
Yani siwezi nikazungumzia kuhusu swala la viongozi, unaona vitu kama hivyo.
Ndio. Kwa nini?
Hiyo ni ngumu.
Kwa nini huwezi?
Kwa sababu unasikia, nikwambie kitu kimoja bwana brother. Unajua siasa, kujiingiza kwenye mambo ya siasa ni vitu vile tofauti.
Nimekuelewa sana.
Mimi naangalia tu yani life langu, unaona kile ambacho kinachopatikanika, maisha yanaenda, vitu kama hivyo bwana, unaona bwana, sababu ukijiingiza kwenye masuala ya siasa kaka, huko sasa ndo unaenda kwingine kaka.
Ila hii sio siasa.
Unaona?
Unajua hii sio siasa lakini.
Wewe umekuja siasa kaka.
No, sio siasa. Yaani wewe kiongozi namna gani unamhitaji?
Yaani tuseme labda kama huyu Maza ni kumchagua rais mwingine, si ndio?
Sio siasa. Sisemi hivi.
Yeah.
Yaani nakwambia sifa za kiongozi.
Na sifa
Yaani sisemi kwamba labda umchague mwingine, nasema yani kiongozi gani ambao unamhitaji. Kwa mfano mimi naweza kusema kiongozi mwajibikaji, anayejali maisha ya watu wa hali ya chini, anayesikiliza kero za wananchi, yani huyo ndio kiongozi mimi namhitaji. Sasa huyo kiongozi ni nani sifahamu.
Sawa sawa.
Ni kama hivyo ya.
Ni kama hivyo kaka.
Kama hivyo nilivyosema.
Nimesha kuelewa yani. Hapo
Yeah. Sawa sawa, hamna shida. Yaani hamna shida. Nimeongea na watu wengi sana mpaka hapa nilipofika.
Alafu kitu kingine naweza ngazungumzia bwana kaka.
Ndio.
Mimi ni mtu mwenye harakati, mpambanaji.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Nafahamika sana kwa jina anaitwa Slay Chinga.
Slay Chinga.
Unaona?
Sawa.
Mimi ningilikuwa labda kwa mfano yani nazungumzia yani ningekuwa labda ni kiongozi ili soko.
Yeah.
Mimi ningewasemea sana hao watu yani, unaona.
Okay. Sawa sawa. Nimekuelewa.
Kutokana na utaratibu wa viongozi mwenyewe.
Kwa unatamani kiongozi ambaye atakuwa anaweza kuwasemea wananchi wake au watu wake nao waongoze.
Hivyo. Yeah, kitu kama hivyo.
Sasa mambo si hayo. Sio umesema? Nipe tano basi.
Amini.
Nashukuru sana.
Hapo.
Asante sana. Dada, wewe unataka kuongea? Hautaki? Jamani, niko bado hapa Machinga Complex Dodoma, na mpaka sasa hivi changamoto ambayo naipitia, watu wengi sana wanaogopa kuelezea jambo hilo nalo lisema uongozi wa namna gani wanaohitaji. Kwa nini? Kwa sababu ya kuogopa kwamba hizi ni mambo ya siasa, kwamba labda kuna jambo lote baya linaweza likawatokea. Ila hakuna, ni haki ya Mtanzania, ni haki ya kila mmoja kuzungumza kile wanazopitia, vitu wanavyopitia na kiongozi wa namna gani anamhitaji katika uchaguzi unaokuja. Kwa sababu hii video itawasaidia wale wagombezi, wale wanaenda kugombea kujua kwamba kumbe hichi ndicho wananchi wanachokitaka, ili wao wawe hicho ambacho wananchi wanatamani. Mzee, naweza nikaongea na wewe au na wewe unaogopa? Mkuu hapa naweza kuongea na wewe? Mkuu hapa naweza nikaongea na wewe? Kuhusu mambo ya kawaida tu, hali ya maisha ya sasa unaweza ukaielezaje?
Sasa kama mazingira ya soko soko ingetokea changamoto, lakini kwa hiyo nadhani siwezi kuzungumzia kweli.
Kwa nini huwezi kuzungumzia?
Eh?
Kwa nini huwezi kuzungumzia?
Unajua siwezi kuzungumzia kutegemea na mazingira jinsi unavyoona katika mfumo wenyewe wa maisha. Ingekuwa kama soko, mazingira ya soko, ningezungumzia changamoto zake zikoje.
Ndio. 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 Sawa, basi swali jingine. Wewe unadhani kiongozi wa namna gani unamhitaji?
Kiongozi tu anayesikiliza wananchi kero zao.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mathalani kwenye upandaji wa vitu bei, vile pungufu vizidi sana juu.
Ndio. Ndio.
Vile pungufu kutegemea na hali ya chini nao wapate maslahi.
Ndio.
Kwa mfano ukitegemea mazingira ya tukizungumzia mkaa.
Ndio.
Mkaa tulikuwa tunaomba sana wasikamatwe wale wanaokuja kutuuzia huku mjini.
Ndio, ndio.
Tegemea gesi yenyewe bado iko juu.
Yes. Yes.
Gesi ingekuwa kama mfano mkaa unapata kwa 1000 ingekuwa vizuri zaidi. Lakini gesi bado inakuwa bei kubwa mkaa, watu wanakuwa wanakamatwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie sana wa hali ya chini, usiangalie watu wa hali ya juu, watu wa hali ya chini.
Wanakukamata. Ndio. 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 Ndio, ndio. Mzee umesema yote. Mimi nashukuru sana. Ni hicho hicho, nashukuru sana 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 kwa muda wako.
Haya, asante. Haya. Haya.
Mambo si haya, si unaona vitu vya kawaida sana hivi. Dada wewe unaonekana kama unataka kusema kitu jamani. Wewe unadhani kiongozi wa namna gani unamhitaji?
Mimi binafsi kiongozi nayemhitaji ni yule ambaye asikae ofisini, aje akae na sisi huku wafanyabiashara, aone changamoto zetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Najua ukikaa ofisini huwezi kujua changamoto ya mtu kwa kumsikiliza, lakini ukija kukaa na mimi hapa utaona ninavyofanya biashara, utajua jinsi gani ya kunisaidia.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na yote, watupe mikopo basi wafanyabiashara wadogo wadogo.
Yes. Ndio.
Ni hicho tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel. Angel, kweli wewe ni malaika. Asante sana. Asante sana. Mambo si hayo. Mambo si hayo ndugu zangu. Nataka nimalizie kidogo. Ngoja nimalize na washikaji hapa. Naona washikaji nimalize nao. Wewe wazee inakuwaje?
Au mpo busy sana kucheza draft? Nataka niulize maswali angalau mawili. Mawili tu. Nani nataka aanze? Oh, uko busy. Basi nianze na mwanangu hapa.
Anza na huyu hapa.
Nianze na mwanangu hapa. Mkuu.
Hamna bwana.
Mkuu. Ehe, inakuwaje?
Safi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa David.
David. Unaweza ukasemaje hali ya maisha sasa, unaisemaje? Unaelezeaje?
Hali ya sasa ni ngumu kidogo kibiashara kama unavyoona wewe mwenyewe.
Ndio. Yeah.
Ni kweli sijui hapo bana nisemeje, kwa sababu ugumu ni mkubwa sana. Jinsi unavyoona watu wamelala, hali ya soko unavyoiona, hali ni mbaya.
Yes. Yeah. Yeah. Na unadhani nini kifanyike ili hali ibadilike?
Hapa sijajua wenyewe bwana, kwa sababu kuna kamera humu wenyewe wanatuona hali inavyoendelea.
Yeah. Yeah.
Sijajua.
Sawa. Unajua sasa hivi tunaelekea wakati wa uchaguzi, eh?
Ni kweli.
Unadhani kiongozi namna gani unamhitaji?
Sasa hivi
Viongozi wote, yani kama ni wadiwani, sio wabunge, sio nani.
hapo tu mama afanye wepesi tujue tupate chochote kitu humu ndani ya soko.
Afanye wepesi upi?
Kwa sababu mwenyewe ndo ametutengenezea hii mazingira.
Ndio.
Hivyo tu yani.
Sawa, mimi nashukuru ndugu yangu. Asante sana. Vipi mzee? Sasa wewe unataka kuongea pia? Yote nataka kuongea? Unajua nyinyi ndio vijana, nyinyi ndio nguvu ya taifa. Msiposema nani atasema?
Hamna, bora tuseme tu.
Bora msiseme. Hicho hicho ambacho unataka kusema, naomba useme.
Hamna, bora tuseme tu, tukae kimya hivyo hivyo tu.
Kwa nini usiseme? Okay, hali ya maisha ikoje ndugu yangu?
Hamna. Hamna babu.
Hali nzuri.
Hali nzuri kabisa.
Hamna shida yoyote.
Hamna shida.
Na vipi kuhusu uongozi wa namna gani unaohitaji? Wewe kama kijana, unadhani kiongozi gani utampigia kura?
Kiongozi wa kumpigia kura?
Mwenye sifa zipi yeye?
Wote.
Wote? Hawezi kawa wote ndugu yangu.
Wote. Awe mbunge, awe diwani, awe rais, wote.
Ila awe na sifa zipi?
Sifa nzuri.
Kama kama sifa zipi?
Awe na sifa nzuri tu.
I say. Yaani kweli umenibania. Yaani unipi chochote.
Hamna.
Ndugu yangu. I say nimekosa. Hapa nimekosa ila wazee mimi nashukuru. Asante sana. Ngoja niendelee kuzunguka. Hii inarushwa. Inarushwa Swahili Nation. Ukienda YouTube andika Swahili Nation. Tumeanza na bodaboda. Leo tuko hapa kwa machinga na tutaenda Sabasaba sio kule sokoni. Oh, yaani tutakutana na kila wananchi. Wauliza mambo yao. Wewe vipi ndugu yangu? Inakuwaje mzee? Inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Hali ya maisha unaweza kuelezaje?
Hali ya maisha ni ngumu.
Ni ngumu. Ugumu wake?
Ugumu wa maisha unakuja kutokana na vile tunavyovihitaji hatuvipati kama wananchi.
Ndio. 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 Na unadhani nini kifanyike ili hali ibadilike?
Hali inabadilika kutokana na uweledi wa viongozi kufanya vile ambavyo vinatakiwa kuwafanyia wananchi.
Ndio. Ndio.
Tukaweza kupata vile tunavyovihitaji.
Ndio. Kabisa. Na unadhani kiongozi wa namna gani wewe unamhitaji?
Kiongozi anayesimamia maslahi ya watu wa chini.
Ndio. Yeah.
Kama mfano kama hivi machinga.
Ndio.
Yaani isiwe viongozi ambao wenyewe wanajali maslahi yao.
Ndio.
Awe viongozi ni kwa ajili ya wale watu wa chini.
Ndio.
Maana watu wa chini ndo asilimia kubwa kuliko wale wa juu.
Yeah. Ndio. Kaka unaitwa nani? Au unataka kusema?
Naitwa James.
James. James, nashukuru sana. Swahili Nation utaiona hii video, nashukuru sana kwa muda wako. Asante sana kwa maoni yako pia. Ni muhimu sana. Ndugu zangu wa Tanzania, niseme tu ni muhimu sana kuelezea maoni yetu, vile vitu ambavyo tunapitia. Sio dhambi kusema, sio dhambi kuzungumza. Ni vizuri kama tukitaka mabadiliko yatokee au kama tukitaka viongozi wetu wajue kwamba sisi tunatamani tuwe na viongozi wa namna gani, ni lazima tuongee, ni lazima tuzungumze. Hii itawasaidia wao kujua kwamba tamaa yetu ni ipi na uhitaji wetu ni upi, ili kwamba waweze kutekeleza yale matakwa ya wananchi na vile vitu ambavyo tunavihitaji. Kwa hiyo tuko mahali hapa saa 10:30. Oh, ndugu yangu. Ya, tuko mahali hapa bado naendelea. Nadhani nimeshazungumza na watu wengi sana. Saa 10:30 tayari. I say, bado mtafute angalau mtu. Baba, unataka kuongea? Naweza nikaongea na wewe? Shikamoo.
Habari.
Pole na kazi baba.
Asante.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Pascal Malia.
Pastor.
Pasco Malia.
Pasco, samahani. Hii hapa unaweza kaweka karibu kidogo au nikusaidie hivi. Pasco, Pasco, unaweza ukaelezeaje hali ya maisha ya sasa?
Kwa kweli hali ya sasa ni nzuri.
Ndio. Ndio. Na uzuri wake ni upi?
Mimi naona ni nzuri kufuatana pale unapopata angalao hela na mahitaji kidogo ambayo ya nani, lakini madam malengo yetu hayajatimia madam tunajua yatatimia.
kabisa, Ndio.
Ndio.
Kabisa kabisa. Na unajishughulisha na kazi gani?
Najishughulisha na kazi ya biashara.
Ah, biashara hapa.
Yeah.
Sawa sawa. Na unajua tunaelekea wakati wa uchaguzi hivi karibuni. Unadhani sasa hivi kwako wewe unamhitaji kiongozi mwenye sifa zipi?
Nafikiri na uhitaji kiongozi mwenye sifa za kuongoza wananchi.
Ndio.
Yale anayoahidi angalau ayatekeleze.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mzee, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Ni hilo tu lilikuwa swali langu.
Sawa sawa.
Asante sana kwa maoni yako. Natumai wahusika wanaangalia na wanakusikiliza pia.
Sawa sawa.
Asante sana mzee wangu. Nashukuru sana. Mzee vipi? Na unataka kuongea? Unataka kuongea? Moja, mimi natamani niongee na wadada kwa sababu sijapata wadada wengi. Habari? Mbona unakimbia?
Ongea.
Okay. Dada habari?
Alafu ndo mjanja mjanja.
Dada habari?
Mimi sitaki bana.
Jamani,
Ongea na wewe bwana.
Ah,
kuongea tu hali ya maisha ya sasa unaionaje?
Hali ya maisha kama kawaida. Eti nikupokee chips.
sitaki bana.
Unaionaje hali ya maisha ya sasa?
Sauti yangu mimi sio nzuri bana.
Utatoka vizuri, utachuja hapo kwenye maiki hapo, itakaa tu vizuri bwana.
Hamna sauti isiyo nzuri.
Kaka, naomba tuzime hiyo kamera yako.
Wewe ongea bwana, na wewe unakataa nini bwana?
Kwa hiyo hutaki kabisa kuongea. Hutaki kabisa kuongea.
Mimi sitaki kuongea. Hali ya maisha imefanya nini?
Hutaki. Hali ya maisha kwako, hali ya maisha yakoje sasa hivi?
Hali ya maisha kwangu mimi, yani tu ni mabaya in short.
Ni mabaya. Ubaya wake ni upi?
Yani mabaya sana eh? Wewe unijua hili kaka. Hali
Unajua. Inabidi tumuombe Mungu basi jua lipungue.
tumuombe Mungu, hela hamna, yani hela hamna.
Hela hamna. Na unadhani kiongozi wa namna gani unamhitaji?
Kiongozi wa namna gani?
Mwenye sifa zipi?
Kiongozi anayependa maendeleo ya wananchi, ila sio kiongozi anayekaa huko tu ajali sisi wananchi.
Ndio, ndio.
Sipendi mimi.
Umeona, umeongea. Asante sana dada.
Tayari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema Fabian. Naitwa Neema Fabian.
Rema Fabian. Rema Fabian, nashukuru sana.
Asante.
Asante sana, wapecha sana. Kiongozi yuko wapi? Huyu ndio kiongozi wenu? Ah, sawa. Kwani shida? Kiongozi. Heshima yako kiongozi. Ninaweza nikaongea nawe kidogo? Nashukuru sana. Kiongozi wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nagibu.
Nadibu. Unaweza
Nagibu, ila hapa jina langu maarufu naitwa Konki. Jina langu maarufu hapa naitwa Konki.
Konki.
Konki Master.
Konki Master.
Yeah.
Aisee, nimefurahi sana. Hali ya maisha sasa unaielezaje?
Hali ya maisha sasa hivi bwana, kiujumla hali ya maisha ni ngumu.
Ndio.
Hali ya maisha ni ngumu.
Ndio.
Dakika moja kidogo. Hali ya maisha ni ngumu sasa hivi kutokana na hali jinsi ilivyo.
Ndio. Na ugumu wake ni nini?
Mzunguko wa pesa umekuwa mdogo sana.
Umekuwa mdogo.
Yeah. Yaani hela huku mtaani ni ngumu.
Na unadhani ndio, ndio. Unadhani nini kifanyike ili hali ibadilike?
Kikubwa kinachotakiwa kwamba hususan kwa sababu sisi sasa hivi kwa mfano hapa Dodoma tunategemea wakulima na wanavyuo.
Ndio. Ndio.
Wanavyuo wakipata hela kiukweli hali inaonekana, lakini wakishamaliza pesa zao hali ya maisha inakuwa ni ngumu, kwa sababu ya wakulima mazao yao hawauzi kwa wakati, aidha mauzo yao ni madogo, yaani nguvu wanayoitumia ni kubwa, lakini wanachokipata ni kidogo, kiasi kwamba kikizi mahitaji ya kuja mjini na kufanya shopping.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yes, yes, yes.
Sijui umenielewa?
Ndio, ndio.
Kiasi kinachopatikana kinakizi wao wenyewe. Kwa hiyo kuja mjini inakuwa ni shida.
Ndio, ndio.
Sasa hivi imefikia hatua mtu wa kijijini kuja hapa mjini ni mtihani. Anaweza akaja kwa mwaka mara moja.
Ndio. Wow.
Anakuja kufanya nini? Amevuna kidogo hicho alichokipata, akiingia sokoni mauzo ni madogo, hela haitoshi kuja mjini. Kwa hiyo mzunguko unakuwa mdogo. Sasa hivi tunategemea wanafunzi tu basi.
Yeah, yeah.
Wakipata bumu yao ikiisha, biashara imeisha. Kwa hiyo mzunguko ule unakuwa mgumu.
Ndio, ndio.
Kwa mfano hili soko ukiwa nje ukiliangalia hili soko unasema waliopo humu ndani wanafanya kazi sana.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini ukiingia ndio utajua.
Wow.
Humu watu wanakuja akimaliza kukaa hata mwezi miwili mitatu wanaondoka wenyewe.
Wow. Hela hamna.
Biashara inawashinda.
Yes.
Humu tunabaki makonki kama sisi. Ndio tunaendelea na mapambano ambao tumejikubali.
Ndio, ndio.
Yeah.
Na unadhani, unajua tunakaribia wakati wa uchaguzi, eh?
Yeah.
Unadhani ni kiongozi wa namna gani unamhitaji ili kwamba hizi changamoto ziondoke?
Yaani hata mama yuko vizuri, ila kinachomfelisha ni watendaji wake.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Yaani mama anapambana na ndio maana halali, anafanya kazi usiku na mchana.
Ndio. Ndio.
Ila watu wake wale ambao wanawakabidhi nafasi kwamba nataka tufanye hivi tufanye hivi, tuende huku tuende huku, hawafanyi vile.
Ndio. Wanamfarishi. Yeah.
Mfano halisi, namuona Makonda.
Ndio.
Makonda ni kiongozi bora sana.
Sawa sawa.
Na kama viongozi wengine wangekuwa wanaiga mfumo wa yule bwana, Tanzania ingekuwa sio ile tena.
Wow.
Tungepiga hatua kubwa sana.
Wow.
Lakini wengi ni waoga.
Ndio. Ndio.
Makonda amejitoa kwamba lolote na liwe, lakini ninachotaka kuwatumikia, na ndio maana kipindi yupo katibu mwenezi kila sehemu watu walikuwa wanamhitaji.
Yeah. Yeah. Ndio. Wananchi. Yeah. Yeah.
Sasa hivi kule alikopelekwa kwenye ukuu wa mkoa, mikoa mingi watu wanalalamika, wanamhitaji lakini wanashindwa kufika kule. Watu wa Arusha sasa hivi wananeemeka, waliodhulumiwa wanapata haki zao na maisha yanabadilika kwa wananchi wa kawaida. Sasa wengine wale hawafanyi mifumo ile, na ndio maana mama wengi sana wanamlaumu mama, lakini mama hana matatizo.
Yeah. Yeah.
Matatizo yuko kwa watendaji wake, hicho tu.
Utendaji kazi. Yeah. Yeah.
Lakini watendaji wakienda mifumo kama ile ya Makonda, maisha yanabadilika.
Yeah. Ah, ese. Mzee, mimi nashukuru sana. Konki Master, asante sana kwa muda wako na kwa maoni yako.
Asante. Yeah. Basi na mimi nakwambia kila la heri, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana mkuu.
Konki. Konki Master.
Konki. Konki Master.
Hii ndio shughuli yangu.
Asante sana ndugu yangu, asante sana ndugu zangu. Nadhani kwa leo itabidi niishie hapo kwa sababu nimeshakutana na watu wengi sana, nimeongea nao, nimezungumza na nadhani sitaweza kumaliza. Dada, asante sana. Hata kama nikitaka nashukuru sana. Hata kama nikitaka nizungumze na kila mmoja sitaweza kumaliza kwa sababu watu, mzee nashukuru sana. Kwa sababu watu ni wengi sana na wana maoni mengi sana. Wakati umekuja hapa watu wengi sana walikuwa watamani kuongea kwa sababu wanaogopa. Unajua wengi wanaogopa eh? Na sijui kwa nini wanaogopa. Na nadhani hichi ni kitu ambacho inabidi tukifanyie kazi sisi kama Tanzania, kwa sababu si sifa nzuri kwamba wananchi wanaogopa kusema kero zao, kuzungumza kero zao. Nadhani si sifa nzuri. Wananchi inabidi wawe wazi kuongelea sifa zao na yale mambo wanayoyapitia bila uoga, kwa sababu ndio njia pekee ya wale ambao wanatuongoza kujua changamoto za wananchi, na si hivyo pia inatengeneza mahusiano mazuri kati ya wananchi na viongozi wao. Lakini ninapotembea nakutana na watu wengi sana ambao hawataki kuongea kabisa, hawataki kuzungumza kabisa. Nini wanaogopa? Na vingine sasa nikasema hivi, wanaogopa nini? Sasa si hali nzuri watu kwa kuogopa. Mimi naijua serikali yangu. Mimi nimeanza kufanya vitu hivi kwa muda kidogo na sijapata shida yoyote. Unajua kwa nini? Kwa sababu serikali yangu ni serikali pendwa, inajali wananchi wake na inasikiliza mahitaji ya wananchi na inajitahidi kwa kiasi chake kutimiza matakwa ya wananchi pia. Kwa hiyo tunapoendelea kuzungumza na kusema, tunaisaidia serikali kuambia na kuambia kwamba kuna mambo haya na haya na haya bado hayajakamilika na tunahitaji yakamilike. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana. Hili ni Bunge la Kitaa na mpaka leo hii ni Machinga edition, na hapa nimefikia mwisho kabisa tamati. Mpaka next time, niambie kwenye comment section wakina nani unatamani nizungumze nao katika episode inayofuata. Cheers, ciao.